Okay, nimerudi kwenye voice note ya pili ambayo niliahidi nitatoa ufafanuzi kuhusiana na dashboard mbili ambazo zimeungwa hapo tofauti. Kwenye hii picha ambayo nilisema kuhusiana na kwamba hizi kodi za core team kama hauna D2 hauwezi kuzifahamu. Sasa hapo kwenye kipengele nilichokizungumza cha kuhusiana hizo kodi za Pi, nataka sasa nikuoneshe namna jinsi kodi zinavyofichwa za Pi ili wewe uweze kung'amua. Niliwahi kuzungumza nyuma, lakini nitarudia. Kuna ambao walishawahi kunisikia nikizungumzia hii dashboard ya chini ambayo inasema Open Network Condition and Timeline Update. Sasa hii ndio nataka niifafanue kwa sababu ndiyo dashboard ambayo ilikuwa ya mwaka jana 2024 mwezi Desemba, kwa maana ule mwezi wa 12. Aha, sasa hii dashboard ilipostiwa mwaka jana, lakini ikawa inatuambia Open Network Conditions and Timeline Update. Sasa hii ilikuwa na maana gani? Tambua hii ilikuwa ni Desemba 2024. Sasa tunatoka kwenye huo muda tunakwenda kuona hiyo neno Open Network limetokea lini? Open Network ya Pi Network imetokea tarehe 20 ya mwezi Februari 2025, kwa maana ya tarehe ile 20 ya mwezi wa pili 2025. Sasa baada ya Open Network kutokea tarehe 20 2025 mwezi ule wa pili, kwa nini dashboard ilizungumza Open Network ikiwa ni dashboard ambayo ilipostiwa kwenye page, kwenye akaunti zetu za Pi kwenye tarehe sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, lakini ni Disemba 2024, maana tunaenda kuaga mwaka, tukawa tumepewa hiyo dashboard inatuambia kipindi cha manake ndani ya Open Network kutakuwa na conditions za timeline update. Sasa wakakuwekea na vitu ambavyo viko hapo. Nataka nikufafanulie na wewe ambaye hukuwahi kupata hii audio ili uweze kupata faida zaidi ya kujua mradi unaendaje. Hapo katikati ukitazama kuna yale maneno ya juu ya Open Network na hayo mengine, utaona kuna ile alama ya Pi ya njano pamoja na logo yake katikati, ile nembo ya Pi. Sasa basi ukitazama vizuri kwenye ule mduara ndani yake unaona kuna ramani ya dunia. Maana yake kitafsiri hapo, ukiangalia hiyo dashboard ya chini na kuonesha kwamba hilo duara lote la Pi, yani Pi imeizunguka dunia. Kwa hiyo dunia iko ndani ya Pi, kwamba imeenea duniani. Ukija kwenye hizi alama za pembeni ambazo zinaonesha, nitaanza na alama kuu ambayo ni ya chini kabisa yenye alama za njano, ina alama ya sarafu ya Pi na sururu, kwa maana ya alama ya uchimbaji. Kwamba mradi wetu tulikotoka tulianza na kumaini, tulipojoin tu kupeana linki tukaanza kuchimba. So baada ya kumaini, kilichofuata tukaja tukapewa hatua inayofuata hapo. Ukiangalia hiyo dashboard inakuonesha kuna kitambulisho kwa maana ya ile KYC. Sasa ile KYC kwamba tulifika wakati tukafanya KYC, know your customer. Sasa tunakwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni zile alama za kodi za Pi, mifumo ya kideveloper, niseme ya KAT, ya kufunga mifumo ya Pi, ndio hizo source code sasa, kwamba zinavyosukwa na vitu vingine na nini, ni hapo kwenye alama ambayo inaonesha hiyo ya tatu, na alama ya nne inaonesha alama ya kufuli. Sawa, inaonesha kufuri, na ndo ndipo kufuli hili hapo ambalo limetokea jana, kwamba mfanye lockup zenu za simu, mfanye lockup kwenye Pi ambazo ziko kwenye available balance, sio zile lockup duration, no. Kuna lockup duration ambayo ulifanya wewe wakati una join mradi au ulikuwa unafanya mining tu kawaida, hata Pi hazija migrate kwenda kwenye wallet. Sasa ile lockup duration ni nyingine. Sasa hii tunakwenda kuona ni ile lockup ambayo unataka ufanye ambazo Pi zako ziko kwenye wallet yako ambazo ziko available balance, uweze kuzifungia ili uweze kuboost mining yako rate iwe juu kidogo. Ndo alama inayoonekana mshale mwekundu ukiangalia kwenye zile alama zetu tano.
Sasa alama ya mwisho kabisa kule juu inayoonekana baada ya kumaliza hatua hiyo kwamba ndiyo alama yetu ya barubu inawaka, kwa maana inaashiria ile open mainnet, inaashiria kuwaka kwa barubu ama taa ile inayowaka, kwa maana ndiyo open mainnet. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri. Hii ni dashboard ambayo ilikuwa ya mwezi Disemba 2024, lakini Open Network walikuwa wamekuonesha kwamba ndani ya kipindi cha Open Network tutapitia hatua hizi tano kwenda kwenye hiyo open nini mainnet. Sasa inakuonesha hapo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua hiyo, tumebakiza hatua moja kwenda juu. Ndio maana hata niliwahi kusema tuko mwishoni sana. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye white paper baada ya kuanza kuingia rasmi sisi kwenye hiyo phase 2, phase 2 tayari tumeshaianza. Kwa hiyo ikitamatika phase 2 kupitia nodi, tunakwenda kuingia phase 3 ambayo itakwenda kwenye open mainnet, lakini pia kuna second migration ndani yake. So na pia tujilinde, tutunze akaunti zetu, kwa maana mradi umeandika kabisa kwenye white paper kwamba kabla ya open mainnet na hapo kwenye second migration kwamba kuna akaunti lazima zitafungiwa ambazo zilifanya makosa kwenye mradi. So hii ni kitu ambayo haikwepeki na ipo. Wale wenye makosa kwenye mradi na wasiokamilisha vitu muhimu walivyovihitaji, basi watajikuta wametupwa nje na wenye project yao. Ndio maana mara nyingi tunajaribu kuwakumbusha watu wetu wa karibu ambao tunawafahamu, tumepeana linki, tunaambiana uweze kukamilisha kila kitu kinachohitajika, uwe sahihi, kwa sababu uzembe wako kuto kukamilisha kitu fulani utakukosti huko mbeleni. Usizani kwamba unavyo mine kwa sababu ziko kwenye dashboard tu utaweza kutumia. Lazima ukamilishe vipengele ambavyo vimeainishwa kwenye kila hatua. Kwa hiyo kila tunapokwenda tunafanya hiki, tunafanya mpaka mwisho, ndiko mafanikio yako ya mwishoni, na wewe utakula neema hii ya Pi Network. Kwa hiyo wewe mzembe unayepuuza, wewe mzembe usiofuatilia kwenye hili group, nimekuweka humu makusudi. Nimekuweka humu makusudi, narudia. So wewe ambaye hutaki kujifunza humu, hutaki kusema una changamoto yako, akaunti yako na Iran ni wewe. So mimi nimekuweka humu ni kujua kuna update hii, nitasema fanyeni. Hutaki kufanya ni wewe, kaa na simu yako. Endelea kutumia TikTok, endelea kuwa busy kujiweka WhatsApp. Wewe tumia TikTok kuposti content zako za kuchekesha watu, uimba miziki, furahisha watu, lakini huku vitu muhimu usifanye. Alafu then utakuja kupata majibu mbeleni kwamba muda wangu niliokuwa nautumia kwenye mambo ambayo yakuniingizia hata shilingi 100 yalikuwa na faida gani kuliko kile ambacho kilikuwa kina faida. Na siku zote tuko hivyo. Yaani huyu ndio mtu mweusi na ndio Mtanzania alivyo. Yaani yuko tayari amalize GB zake mbili kwa kuangalia vitu ambavyo havina msingi, lakini sio kumaini ambapo hata sekunde 15 haichukui. Achana na sekunde 30, nusu dakika, yani tuseme nusu dakika haichukui. Robo dakika, sekunde 15 hazichukui. Umeshabonyeza kitufe na umetoka. Lakini Mtanzania bado hawezi kumaini kwa ajili ya future ya kwake yeye mwenyewe na kizazi chake mwenyewe pamoja na wajukuu zake mwenyewe. Ni mtu ambaye hawezi, anakwambia amechoka na anapoteza muda. Huyu ndio mtu mweusi. Sisi ndio tulivyoumbwa, hatuwezi kubadilishika. Yaani maisha yetu yako hivyo, tunaamini vitu vya hovyo kuliko vyenye msingi wa kuja kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, kwenye dashboard hiyo ya juu pale naifafanua kidogo tu ile yenye kufuli. Kuna watu mmeletewa mfanye lockup kwenye hizo available balance, lakini sio muhimu. Kama unataka pai zako usizifungie muda mrefu, kaa tulia, usifanye lockup yoyote kwenye wallet yako, haikufungi wala huhukumiwi chochote. Na wale ambao mtazifungia basi mfunge kwa tahadhari, kwa sababu utakapozifunga pai nyingi baada ya muda sio mrefu wanataka kwenda kuachia open mainnet. Ndio maana wametutega kwa pumba, yaani kama kuku ambaye unamrushia mahindi aingie bandani uweze kumfungia ukamchinje, ndio mtakuwa nyinyi mnavutwa kwamba ukifanya lockup ya miaka miwili miaka mitatu umezifungia pai zako, open mainnet ikija kesho kutwa hapa, manake wewe hautakuwa na pai za kutumia. Kwa hiyo unapofanya hizi lockup lazima uwe na tahadhari ya kujua kwamba hiki ninachokifanya, je, kitakuwa na madhara kwangu ya baadaye? So kama unaona ni sawa kufungia tu hata open mainnet ije usio na za kutumia, ni wewe. Ukiona huwezi kufungia ni wewe, utaacha. Lakini mimi binafsi siwezi kufunga pai zangu na siwezi kufanya hiyo lockup ya hizo available balance. Niwashukuru sana.
Nafikiri nitafafanua kingine ambacho kipo, kuna kitu gani niliahidi pia tuongee, then na mimi niwe nimewaaga usiku wa leo.